Naam, mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2025, hatimaye chama Chadema kwa kutumia mitandao yake ya kijamii wameweza kuchapisha habari njema kuhusiana na kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ndiye mwenyekiti mkuu wa chama hiko Chadema. Hayo yote ni kutokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ukiendelea kukaribia. Pendekezo jipya likitolewa hivi sasa ni kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kuachiwa huru. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa ningependa ufanye jambo la busara kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like, kwani kipindi utakapoweza kubonyeza alama ya like, moja kwa moja YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile mtazamaji wangu, itakuwa vema iwapo wewe hapo utaweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kwani utaweza kutupa support kubwa kwa azma yetu ya kufika subscribers 100,000. Naam, mtazamaji wangu, kama unavyozidi kutazama katika skrini yako hivi sasa, hiyo ndiyo taarifa kuu ambayo imeweza kuchapishwa na chama Chadema kuhusiana na mahakama kuu katika taifa la Tanzania kuratibu kusikiliza kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mara nyingine tarehe 8 mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Sasa mtazamaji wangu, hatua hii ni hatua ambayo imeweza kutia nguvu wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani huenda akaweza kuachiwa huru. Haya yote ni kutokana na maamuzi ya hivi karibuni ambayo yamekuwa yakifanywa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sote tuliweza kushuhudia aliweza kuachia huru nyumba za ibada, Kanisa la Ufufuo pamoja na Kanisa la Uzima, kama sijaweza kukosea, kurejeshewa fursa ama kibali cha kuendeleza Injili kila Jumapili, kinyume na jinsi ambavyo walikuwa wameweza kunyimwa ruhusa hiyo. Hivyo basi, mtazamaji wangu, tutarajie uhamasishaji aliokuwa akiufanya Mheshimiwa Tundu Lissu kuendelea kuanzia tarehe 10. Hivyo basi, chama Chadema kimeweza kusii itakuwa vema iwapo wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu wataweza kujitokeza karibu na mahakama ili aweze kumpokea Mheshimiwa Tundu Lissu kipindi na wakati ambapo ataweza kuachiwa huru. Sasa mtazamaji wangu, ukiangalia hatua hii ama kulingana na kilichoweza kuchapishwa na chama Chadema, mtazamaji wangu, hii yote inazidi kuwapa wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu imani ya kushiriki katika upigaji kura, kwani kipindi ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru, moja kwa moja ataweza kufanya rali jinsi ambavyo chama cha CCM hivi sasa kipo mbioni kufanya rali zake kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na sote tumekuwa tukishuhudia katika mikoa mbalimbali rali za CCM zimeonekana kuwa na nguvu, kinyume na kile ambacho chama Chadema kinazidi kufanya. Ila sote tunafahamu jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kubadilisha yote haya kwa kipindi cha muda mfupi ambao ulioweza kubaki kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kipindi ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru na kwa mara nyingine kujumuika pamoja na wafuasi wake wa muda mrefu ambao wamekuwa wakisimama naye katika azma ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuingia Ikulu na kuhudumu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, kuna mambo ambayo tungependa tuyazingatie moja kwa moja, mimi na wewe hapo pia tuachie maoni yako. Sote tunafahamu kwamba moja ya kitu ambacho Rais Mama Samia asingependa kukiona katika uchaguzi mkuu kushuhudia nguvu zake Mheshimiwa Tundu Lissu dhidi yake, kwani anafahamu kwamba moja kwa moja ushawishi na nguvu za kisiasa alizonazo Mheshimiwa Tundu Lissu moja kwa moja huenda zikaweza kumpa ushindi, haijalishi ataweza kuachiwa kwa siku chache zilizoweza kusalia kufika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwani mtazamaji wangu, kabla ya kukamatwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu, sote tuliona jinsi gani ambavyo Alichangia pakubwa kusihi vijana wa Gen Z kushiriki katika ukusanyaji ama kuchukua kura kwa ajili ya kupiga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hatua hii, mtazamaji wangu, inazidi kuonyesha ni kipi ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu anakifahamu kipo sahihi katika taifa la Tanzania, hatua ambayo inazidi kukosesha imani idadi kubwa ya viongozi walioko katika serikali ya awamu ya sita hivi sasa, jinsi gani ambavyo huenda Mheshimiwa Tundu Lissu akaweza kudetermine ni kiongozi gani ataweza kuingia Ikulu na uchaguzi wa mwaka 2025 utaweza kukamilika ama kufanyika kwa njia gani. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, ushawishi wake Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa ndio ambao idadi kubwa ya vijana wa Gen Z na hata idadi kubwa ya Watanzania wanaozidi kusubiri kupiga kura kumsikiliza Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya maamuzi ya mwisho. Hivyo basi, kwa njia moja ama nyingine, katika macho ya Watanzania, viongozi wa serikali ya awamu ya sita huenda kaamua kumwachilia Mheshimiwa Tundu Lissu kishingo upande ili wasiweze kuonekana kumnyima ama kusababisha uchaguzi kutokuwa huru na haki kwa wao kumzuia Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo basi, mtazamaji wangu, hatua hii inaonyesha uwezekano mkubwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru. Hii ni baada ya kesi yake kama ilivyoweza kuratibiwa na chama Chadema kuanza kusikilizwa kwa mara nyingine tarehe 8 mwezi wa 9, hatua ambayo imeweza kuwapa idadi kubwa ya wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu imani ya kwamba alichoweza kukianzisha Mheshimiwa Tundu Lissu yeye kuingia Ikulu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania ataweza kukifanikisha kwa njia moja ama nyingine. Mtazamaji wangu, itakuwa vema iwapo utaweza kutochia maoni yako kuhusiana na kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu inayozidi kutarajiwa kuendelezwa tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2025. Je, itakuwa sawa Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru ama Mheshimiwa Tundu Lissu ataendelea kusalia mikononi mwa viongozi wa serikali ya awamu ya sita? Na je, kitakachokuwa kikifanyika baada ya kesi hiyo kusikilizwa ndicho kitakachoweza baini Watanzania wataweza kushiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ama hawataweza kushiriki? Kwani sote tunafahamu kwamba Watanzania wengi wameweza kudai kwamba haitakuwa vema iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu hatakuwa katika majina ya viongozi watakaokuwa wakipigiwa kura za urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.